Iravari, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 26 amemuua mkewe kwa kumkata kwa panga. Mshukiwa huyo pia alimjeruhi mfanyakazi wake wa shambani kabla ya kuondoka kwa pikipiki na kujiwasilisha hadi kituo cha polisi cha Kiritiri. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru ana uketo wa taarifa hii.
Wingu la simanzi lilitanda katika kijiji hiki na ikawa wazi kwamba maumivu yao hayajaandikika moyoni tu bali hata nyuso zao zajidhihirisha. Genesio Fundi ambaye ni baba wa watoto wawili amua mkewe Gladys Thaara, watoto wakasalia mayatima.
Mwendo kama wa saa 12 hivi tulisikia nduru kutoka kwa watoto. Alafu bibi yangu akiwa hapo chini kwa shamba akaona vidi akilisana yule mfanyikazi wake wa nyumbani. Alafu kitambo tukapanda juu, kupanda kwake tukakuta ameua bibi yake kwa kumkatakata na panga.
Kwa mujibu wa majirani, watoto hao walioshuhudia kitendo hicho walinusurika ghadhabu hiyo ya baba yao baada ya kujifungia kwenye chumba chao, japokuwa mtuhumiwa alijaribu kuvunja mlango ila hakufua dafu. Kadhalika alimjeruhi mfanyikazi wake wa shambani kabla ya kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Kiritiri.
Alikata bibi yake mfanyikazi. Mimi na sijamuona hata kwa sasa mfanyikazi juu amepelekwa hospitali, lakini nasikia amekata mkono na shingo na vidole. Mimi nishawahi piga ripoti kwa maafisa wa polisi wakati alikuwa na visanga za bangi, nikapiga kwa chief na hakuna hatua yoyote alichukua.
Huku wakazi wakiomba serikali kuingilia kati ili haki itendeke, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mbeere Kusini Harrison Muthua alisema wanamshikilia mshukiwa huyo na wameanzisha uchunguzi ili kumfungulia mashtaka mshukiwa huyo kwa mauaji hayo ya unyama. Lydia Mwachiru, NTV.
Asante sana Mwachiru.